Ngoma napendwa kwa tatupigia. Na kama hakupita kule. Haleluya. Asante Yesu atusaidie. Andrea utuambilie Yesu kama nasie, wakaambia Filipo aseme nasie tunahitaji tumuone. Filipo akasema hii habari hapana, mie mwenyewe tuende wawili. Mungu atusaidie. Twende wawili kuvisita pastorale, twende wawili kuangalia wagonjwa, twende wawili kufanya kazi ya Mungu, twende wawili. Napenda Yesu akatuma 70 akasema mwende wawili wawili. Na watu baba wanasema sasa kutembea wawili haikwake boga. Twende wawili. Bakafika kwenye Yesu iko, bakapana raporo, baba kuna watu wanakia kukuona. Nilipokuwa niko naangalia, najiuliza Filipo alipenda asindikizwe na Andrea juu ya nini? Sababu hawa hawakuwa Wayahudi na taratibu za Kiyahudi zinakuwa kama kali. Labda walikuwa biko wanajiuliza, aye hawa nao wenye habiko wa kwetu wanaweza kia tafuta Yesu. Na ule mwenye hauamini anaweza okoka. Na ule mwenye alikufanyia dhambi jana anaweza tu anaingia mbingu, na wewe mwenye uliweka dhambi hautaingia. Mungu atusaidie. Ungali namsabilia kule, ulimwonaka Munganda alishakatubu na akajazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Ungali namtafutia kule, alikutukanaka mubisi, mimi sijui mlikuwa kama mnaenda wapi kama Uvira. Sasa alifikaka kule mbele akasema, Baba unisamehe. Akaona Yesu. Yesu anamletea hii habari. Hii habari inaleta mambo maneno mingi. Ndio maana nilikwambia tungelisoma sana. Makusudi ungelisikia hakuna nafasi kwenye walisema Yesu akaita wale watu waseme mkie mniambie. Lakini ile invitation ama ile demand ya wale watu ikaleta mahubiri. Yesu akaanza kuwafundisha watu. Kaanza kuambia wanafunzi yake. Anasema saa yangu imefika, atukuzwe mwana wa Adamu. Tunataka tuone Yesu. Jibu, saa yangu imefika ili atukuzwe mwana wa Adamu. Biko vitu viwili vyenye havikutanane fasi, lakini liko na maana yake. Haleluya. Saa yangu imefika ili nitukuzwe. Kisha akawaambia, aseme muamini muamini mimi nawaambia, chembe yenye ilianguka kama haikukufa. Yesu atusaidie. Tunaogopaka kukufa Haiko vile. Lakini usikie Yesu anasema hivi, chembe yenye ilianguka kama haikukufa, sio kama evangelist yake kuna ile mstari karibu karibu atupatie nao.
Mstari wa 20.
24.
24 imesema hivi: Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali
Tuongee hivi, tuseme hivi. Mbegu ya maharage, tuongee mbia kwetu yetu tutaelewana. Mbegu ya maharage yenye iliingia muudongo kama haikukufa inabakia vile vile. Haitazala. Mama tunakimbia kushamba twende panda maharage. Lakini maharage yenye unatiaka mshamba inakufaka kwanza, kisha ndio nakuletea ile mtu unaonaka pale. Mkristo mwenye aliingia mkanisa kama hayakufa anabakia ule ule, tutakubatiza na kama haukukufa tabia ni ile ile. Tatuimbia hapa kama haukukufa tabia ni ile ile. Utapiga kitanda mzuri, lakini kama hauyakufa majibu ni yale yale.
Nasema mtu akinitumikia na anifuate. Haleluya. Tukisha kutumikia Yesu na tumfuate. Tukisha kumwamini Yesu na tumfuate. Lakini katika kumtumikia Yesu, Biblia inatuambia muna heshima. Tena heshima gani? Ya mbinguni. Aseme Baba ataheshimu ule mwenye ananitumikia. Tunakufaka kwa heshima, eh? Haleluya. Kila mtu anapenda bamheshimie. Lakini heshima ya kabambi yenye iko, yenye mie na wewe tunahitaji kutafuta, ya mbinguni. Amina. Na siri ya kupata heshima ya mbinguni ni kumtumikia Yesu. Na ndio ufikie kumtumikia Yesu, kufa kwanza. Fisha matendo ya mwili. Haleluya. Fisha matendo ya bongo. Fisha matendo ya washerati. Fisha vile viungo vya asili ya mwili, ili wote ukamzalie Mungu matunda. Mungu atusaidie. Yesu anaendelea kuongea. Nilipenda mistari moja hapa anaongea. Evangelist tusome 35. 35. Tusome hapo.
35 inasema hivi: Basi Yesu akawaambia, nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo. Enendeni maadamu mnayo nuru hiyo, giza lisije likawaweza. Maana aendaye gizani hajui aendako. Amen.
Nuru ingali bado muda kidogo. Asema hivi ningali hapa, twende pamoja. Sababu anasema mimi ndio nuru ya ulimwengu. Kwa hii dakika ngapi tungali pamoja, twende pamoja sababu giza inakuja. Nafasi nyingine anasema punde kidogo mfalme wa ama mkuu wa ulimwengu atatupwa nje. Baadaye Yesu anaongea, niko nafundisha kuanzia tu Wayunani walikuja kumtafuta. Baadaye Yesu anasema kuko watu benye unabii litimilikia na unabii wa Isaya aseme basi sikia masikio yao ifungwe. Mungu atusaidie. Usikuwe mmoja wa ambao watatimilikiwa na unabii wa Isaya. Labda evangelist atusaidie tena. Asome ule mstari wa 37.
Mstari wa 37 inasema hivi, tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Walakini ajapokuwa amefanya ishara nyingi namna hiyo mbele yao, hawakumwamini. Amen.
Hawakuamini. Mungu atusaidie. Yesu atusaidie watu ya Mungu. Yesu alifanya miujiza, lakini hawa watu wa kuangalia atatuambia nini, anatoka wapi, jina yake ndio nani, na vinakuya hawakuamini. Wengine waliona sasa vile ni dépenser moya hivi. Wengine waliona kama ni barazuli mtu hayuwe vyenye ikwamo. Wengine wakasema huyu ni wa kujileta leta. Hawakuamini. Endelea papa.
Ili litimie lile neno la nabii Isaya alilolisema, Bwana ni nani aliyezisadiki habari zetu, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani?
Nani? Ya, Yesu atusaidie. Haleluya. Yesu atusaidie tukope masikio ya kusikia. Amina. Mwambie Roho Mtakatifu nipatie masikio ya kuwa nasikia. Tulikwambia hivi, kuna vitu vingine vinafanyika mbele yako saa hizi ni mafundisho kwako. Kuna mengine maneno yanasemwa saa hizi ni mafundisho kwetu. Na usipopata neema ya kugundua Roho Mtakatifu anasema nini mwa huyu. Mingi naambiaka watu nasema, presence ya biadie hapa nyinyi mnaona ni biadi yetu, lakini kupitia biadie mtaulizwa. Yesu atusaidie. Wengine walifunzwa kwa njia ya mifano, wengine walifunzwa kwa njia ya matendo, wengine walifunzwa kwa njia ya neno. Mungu atusaidie. Yesu atusaidie. Tunabululaka na biadie twende kukilio, biadie kwenda kukilio, mama wao kwenda kilio. Hata kukumvyo hivi. Lakini jiulize rafiki yangu. Aye, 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 aye. Kila siku nasemaga kama Mungu anatafuta kujipatia utukufu, huwa anapita kwenye anapenda. Haleluya. Anajipa utukufu, Jipatia sifa. Tukikwambia kijana okoka, amini Yesu, sababu muda unakuwa ni mdogo sana. Unasema sina wakati, mimi naenda misisi, ni juu uko na macho. Lakini kuko siku Yesu anaongea anasema, kuko siku watakatifu watasimama kuhukumu dunia na kuhukumu kabila 12 za Israeli. Kuko siku watasimamisha kabiadie akwambia Bwana niona kwenu Kamanyola. Karinga jinsi uko Kamanyola na unafika mbingu za juu. Yesu akusaidie. Kuko siku neno itakuuliza, hamkukuwa naona wale wazee biko wanakimbia wanakuja kwenu. Mlijua kama wana mapokele yake hapo, hapa mapokele yake hapo. Ni sacrifice. Mungu atusaidie. Ndio tungekuita hapa kuya fanya kazi ya Mungu, na tungefika hapo naona kama tunakuja kucheza, badistre, bebaneshaka kosa kazi, badepase. Unajua kama tunakia kucheza hapa. Lakini maneno tuko tunakwambia njoo hukumu yako. Maneno uko unafundishwa hapa njoo hukumu yako. Matendo uko unaona hapa njoo hukumu yako kama hautabadilika. Mungu atusaidie. Roho Mtakatifu tuangazie. Tufungue macho tuone. Muda kidogo tu nuru itaondoka, muda kidogo kanisa litanyakuliwa. Sisi kanisa ni nuru ya ulimwengu. Haleluya. Waliookoka ni nuru ya ulimwengu. Kanisa likiondoka, ndugu yangu we, pamoja na maneno uliyosikia miaka na siku na miezi, hujui jua ni Roho Mtakatifu anakuamshaga kila siku uende kusayuni. Hujui jua ni Roho Mtakatifu anakuambiaga kila siku lamuka uombe. Unataka ujue tu kama unapambana na mchawi, ndio unatetemeka, unalamuka kwa jina la Yesu. Lakini ukionywa juu ya neno habari ya kwenda mbinguni unasema sina wakati. Sina wakati. Nenda yangu kusoko, nenda yangu kushamba. Okay, kwenda. Neema ingali na kuruhusu. Kwenda neema na kuruhusu. Napenda Mungu sababu ni baba wa wote. Haleluya. Analiwasha jua kwa wema na kwa wabaya. Lakini angalia na hii jua iko siku utasema nilikuwakiaga ile siku nikakupatia muda wa wewe kwenda kukanisa, lakini ukabaki unaikala mkiwanja masolo na mama Tantine na mama Jolie na mama Bijou. Mama unaona historia ya babu nyumba wengine yote aye. Aye uona tu historia. Nanjo vile, nanjo vile, nanjo, nanjo. Bwana alikuwa acha onekana mkiti wewe unafunga kikwembe yule ya robe de nuit anarudia kenzero unaangalia ikala. Kila mama wa mkartie kwako ndio afere na uzungumzi wako. Kila dada wa kushindikana mkartie wewe ndio wanamuulizaka. Mama, Yesu atusaidie. Yesu anaongea anasema mwenye ananifuata mie. Bayahudi walikuwa na problemi juu ya Mungu na Yesu. Usibambie vya Yesu, waambie vya Mungu. Yesu akupatie ushuhuda utaambia mataifa. Watu wasikusemeseme ule anakuwa hivi, simama na ujitetee. Haleluya. Juu mtu akikusemea, atakusemea na bongo. Atakushuhudia na venye uyafanyaka. Atakuvalisha na koti yenye haiko, ataishona kweli hakukuletea tayari, metakuendea bien. Atapeleleza juu yako. Unatutumia fulani huko anakuwa kule Bukavu. Oh, Yesu atusaidie. Mtu akikushuhudia sawa, ajapokushuhudia mabaya wala mazuri sawa, lakini simama shuhudia. Mie huyu. Haleluya. Shuhudia mie huyu. Vile vyenye mko mnaongea sio mie, ndio mie huyu. Sema yenyewe kwa mkweli ya moyo. Watu wanatesana na kuambiana maneno. Ukienda kwa Mathayo 16, utasikia Yesu anauliza, "Bwana niitaka nani?" Oh wenjo, wenjo Elia, oh wenjo, oh wenjo. Wanakuita nani? Lakini Yesu akasimama. Nahitaji evangelist rudia ile mistari makusudi tuhitimishe labda kipindi tuendelee na mambo mengine.
39.
Arudia ule mstari wa 44.
44, tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Naye Yesu akapaza sauti akasema, yeye Aniaminie mimi
Mwenye anaamini Yesu anaongea.
haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka.
Haamini Yesu, lakini anaamini Mungu. Ako na batosha mwele makonfuzio ya Mungu, Ibrahimu na yeye. Anasema mie mwenye ataniamini, mie. Ulishaamini na Mungu. Wayahudi wanasikiliza hiyo habari na kuya. Aitu kikuamini wewe tunaamini Mungu, tuendelee papa.
Naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka.
Ukitazama Yesu, asema unatazama na Mungu. Ndio maana tuseme Mungu atusaidie kama kuna mtu anayesema Maria uniombee. Tuendelee baba.
Mimi nimekuja ili ni tafadhali. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu,
Alikuja ili kuangazia ulimwengu. Shangilia tu Yesu. Shangilia, alikuja tu aangazie dunia. Jiulize, dunia haikuwaka na waka jua. Dunia ilikuwa na waka jua, lakini ilikuwa iko mozambi. Na mpaka sasa iko mozambi. Na nilikwambia sie ndio nuru ya dunia. Kama dunia iko naangalia sasa hivi tuko ndani baina mbingu. Endelea papa.
ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani.
Uikale mgiza hii. Mwanaume alikia kulave cerveau. Haleluya. Alikia kusukula memoire, alikia kutosha uchafu, alikia kufungula macho. Asema ukimwangalia Yesu, yeye nuru, macho yako yanafunguka. Haleluya. Macho yako yanaweza kujua hii ni dhambi. Haleluya. Anasema macho yako yanasema hii haiko chakula mzuri. Haleluya. Macho yako yanaweza kuambia mimi sitaingia hapa. Haleluya. Mikono yako inasema sitagusa, sababu macho iliona. Ya. Sema Yesu, fungua macho ya roho yangu. Yesu, fungua macho ya roho yangu. Sababu tunaikala humu na wewe na ungali natembea mgiza. Aye. Aye mtoto wa Mungu, aye. Aye tunaikala humu lakini ungali naona giza. Hauyaona dhambi. Aye tunaikala hapa na hauyaona dhambi. Mwambie Yesu leo fungula macho yangu nitoke mgiza. Yesu anasukulaka. Amina. Anasukulaka sevo. Anatosha ile makiu ya mapombe. Haleluya. Anatosha ile maroho ya wivu. Angalia, dhambi ni giza. Usiringage juu ya dhambi, hapana. Hapana. Tunaogopa dunia leo jina ala maofyo. Mtu yuko nenda tu mtandao anatosha manguo, anatosha tu bien. Asema ni filme. Hey, iko katika giza. Lakini akifunguliwa macho, atasema nimesikia haya, mnitoshe hizi mafilamu zote nilifanyaga na sifanye. Hauna haya na boga ya dhambi juu giza ingali. Lakini nuru iko. Haleluya. Hauna uoga na chuki na fitina sababu giza ingali. Hauyaiwa kuongea sababu giza ingali mkinywa. Napenda andiko inasema maneno yenu na yatiwe munyu ili mjue kumjibia kila mtu. Atanifanya nini? Giza ingali nafunga macho. Tuendelee papa.
47. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu, maana sikuja ili nihukumu ulimwengu, ila niokoe ulimwengu.
Endelea baba.
Yeye anikataaye mimi, asiyekubali maneno yangu, anayemhukumuye.
Anaye amhukumuye. Huyu mwenyewe anasikia kama maneno yangu, anaongelea kusema, anasema hivi, mimi sikukuya juu ni hukumu dunia. Sababu yeye ni pendo. Haleluya. Ndio maana anasema njooni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Haleluya. Kama angelikuwa mzazi mweko Samia nikupiga fimbo. Jua ulifaa vile pia pia pia. Lakini Yesu anasema kuya. Napenda kwa Isaya anasema njoo tusemezane. Mwanaume wa bien. Haleluya. Kuya tuongee. Nani anaweza ita adversary wake? Aseke tupatane. Hatuyashindwa patana. Wewe na jirani yako hamyashindwa patana. Yeye kwani nikulaka demetre mimi siwezi muona. Dada, Bwana anasema njoo tusemezane sasa wewe. Kama Mungu anatuita mwanadamu mwenye dhambi, kuya tuongee. Kisha.
Nililolinena ndilo litakalo hukumu siku ya mwisho.
Ile maneno ya Yesu tusaidie. Haleluya. Ile maneno yenye ulisikiaka, yenye nilisikiaka, yenye tuko tunasikia. Aseme ndio hukumu. Sikukia kupiga mtu hapo. Mimi sikukia kufungisha mtu. Lakini nilikia tu kuonyesha njia ya uzima. Na nienda njia mtatembea hapo, ndo hivi, shuti zangu ndo hizi. Uniamini, njoo twende pamoja. Vyenye kuambia, vyenye kukataza, vile ndio vitakuhukumiaka. Niliogopa ile andiko. Maana ile siku ya hukumu hakuna matakulizaga Rosine kuya hapa. Utafika tu pale wewe peke na roho baridi, tablo inakuya. Ulibaka, ukaloga na ukatukanaga. Mbo, Yesu alikwambia leo kanisa ukaenda na visirani. Njia yako iko wapi? Baba hawatakuuliza. Ile matendo tu itakwambia pitia hapa. Matendo tu. Neno tu. Uliishi na amani na ndugu yako. Najua vile ulisamehe. Najua vile, najua vile. Dada. Sikuhukumu, lakini neno ndio litakuhukumu. Haleluya. Yesu atusaidie. Haleluya. Maneno ndio itahukumu. Ulikuwa unafika mkanisa kuliko sikia neno nasema ninalala yangu. Lala tu. Lakini leo presence yako mbingu wameandika. Ulitosha nini? Tosha nini? Soma ya mwisho baba.
49. Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayoyanena na nitakayoyasema.
Ya. Amen. Keti baba. Yesu anaongea hivi, anasema hivi. Yenye mie niko nakwambia sana. Haiko mimi niko nabisema. Ule mwenyewe unajua ndio ananiambia nikwambie. Mimi napenda ile andiko ingine nasema hivi. Mwenye atanikubali mie, anabakubali nyie wenye mimi natuma. Na mwenye atabakubali nyie manake amenikubali na kisha nakubali huyu baba mwenye alinituma. Utaniuliza sema mbona Yesu hatuko tunamuona? Anakuyaka kwako saa yote. Anakuambia kanipe roho yako. Analamkiaka kwako kwa ule mhubiri wa usubuhi. Anasema sema pale kunyumba yako, anasema naniuzi toka kulupango yangu we. Alishamaliza ongea. Anasemaka na mtoto wako. Mimi napenda Mungu, mimi nazoea isema katoto kangu siku moja kanipatia unabii ya usubuhi. Niko na mamesha, niko nasema Mungu huyu mtu ananitesa hivi. Sasa na mie mimi natafuta fanya na mie vya na mimi namlipisha kisasi. Hey. Si atoka mnyumba niko natenda kanisa. Nikasikia kana shuka eskalie, mama mama, bali tufundisha tusijilipishie kisasi. Nikasema Roho Mtakatifu. Yesu wangu, watu wa Mungu jambo. Haya, fika mnyumba, niko mshamba, niko navala dimanche sawa leo mimi natafuta kwenda kanisa. Mtoto ananiambia mama, bana tufundisha tusijilipishie kisasi. Na mwa ile ile dakika niko nasema Mungu huyu mtu ananitesa. Nimwendee sawa mtu, niongee naye hivi. Kuna wakati mwingine tunanyamaza lakini roho inaluma. Roho inaluma. Sema nikiongea na huyu mimi naangusha Ukristo. Unakuwa duru mbele ya mtoto. Unakuwa duru mbele ya mtoto mwenye ukisema ndakupiga. Lakini unasema sababu ya Yesu nisiangushe heshima, unagogomea. Ndio anaweza kukwambia maovyo na unanyamaza. Funika kichwa tu. Anaweza kuambia maovyo natoka mjinga. Mwenzako na huduma anaweza kukufanyia maovyo, unasema sababu ya Yesu ninavumilia. Unasikia utatengeneza, sitakuita sana. Usimame tu. Unasikia utaambia Mungu akusamehe, usimame. Kuko kitu kitakuhukumu siku moja, ile maneno Yesu alisema. Na njoo tuko tunasema sasa. Aliacha na tuachia amri, enendeni ulimwenguni mote mkawahubiri watu na kuwafanya kuwa wanafunzi wangu. Na ndio tunasimama leo. Tuko tunasema neno lenye alisema. Na lenye alisema lilitoka kwa Baba.
Lakini unasikia ndani ya moyo nitaambia anisamehe. Bado kidogo atarudi. Hivi neema ingali nakuita usimame. Fanya haraka. Fanya haraka. Mungu akubariki. Piga hatua mara moja ukija hapa. Piga hatua mara moja haraka. Mungu akubariki. Umeonywa mara ngapi kwa ajili ya uasherati? Umeonywa mara ngapi kwa ajili ya uongo? Umeonywa mara ngapi kwa ajili ya wivu na hasira? Unaonywa mara ngapi kwa ajili ya fitina? Umeonywa mara ngapi kwamba yeye ndio msaada, hakuna msaada mnjia za wafumu? Mtu anaongea niko tayari kufanya yote bora tu nichunge cheo yangu. Utaichunga kudunia, hautaikutana mbinguni. Kama ungali unaongea maneno kama unaweza ingia milango ya wafumu, maana uko na problem. Na mimi naweza pita kwenye wengine wanapita kabora tu. Angalia, ni vya muda kitambo, bado kidogo giza inaingia duniani. Punde si punde, jua na mwezi vitatiwa giza. Je, utasimama kanisa likiondoka? Je, utasimama? Je, utasimama kanisa likiondoka? Je, utanyakuliwa pamoja na watakatifu? Haraka sana tu, watumishi wa Mungu wako hapa. Ndio vinafanya viko hapa.
Hallelujah. Oh.
Ndio vinafanya viko hapa. Basi lala usiku. Habana amani kama hatuyaokoka. Mzigo inabalemea. Labda zenye zingilikuwa za ration nyumba analipa transport wa kuja. Na vingine tungelikuuliza. Mungu amewatumia mgonjwa hapa miezi ngapi awaonye awafunze. Tuliogopa kama tunaweza ambiwa juu kilio ilikuwa mkartie, hakuna maombi. Hakuna maombi ya samedi. Sasa quelle sorte de foi? Imani gani hii? Kifafa. Imani ya kuamka saa yenye mnataka. Pole sana. Mtalinga hapa lakini iko siku mtalinga. Hizi hatua tu ni mzigo kwa watoto wa Kamanyola. Hizi hatua tu ni hukumu kwa yule ambaye hatasikia. Mungu atusaidie. Fanya haraka usimame, watumishi wa Mungu wakuombee. Mwimbaji wa Dimanche. Uliimba tu Dimanche ça va. Na vile unaimbaga tu es devenu star. Tafadhali papa chukua microphone. Karibu hapa kuombea hawa.
Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ujumbe ambao umeleta kwetu. Mara unasema na sisi kwa lugha yetu na kwa masemi yetu, lakini tunakuwa na uzito ya kuelewa. Tunaelewa mara na retard. Natuambia kwamba anayekuamini anaamini pia aliyekutuma, na aliyekutuma ni Mungu Baba. Anayekusikia, anayesikia maneno yako na kuyashika, anasikia pia maneno ya yule ambaye aliyekutuma, kwa sababu maneno yote uliyoyafundisha haikukuwa maneno yako, ulifundisha ile ambayo ulisikia na ulitumwa na Baba kufundisha. Bwana, tunasema asante. Natuambia kwamba Bwana, haiko wewe ndio utahukumu watu, hautahukumu mtu katikati ya wanadamu, lakini ile maneno waliyoyasikia, ile maneno ndio itawapeleka hukumuni. Bwana, samehe Kamanyola, samehe kanisa la Sayuni Kamanyola, samehe watoto wako wa baba, wa mama, wa kaka, wa dada, watoto ambao wanashuka mbele ya msalaba wako leo. Wanashuka Bwana, wamoja wanaketi hapa, wamoja wanaanguka magoti hapa, na wengine wanakuwa na uzito wa kutoka kwenye kiti. Wasamehe Bwana, wasamehe Bwana, warehemu Bwana, warehemu Bwana. Maneno wanayoyasikia isije.
Lango ya kuona njia nyembamba. Samehe watu wako Bwana, wahurumie, uwatakase na kuwaosha kwa damu ya Yesu. Tusaidie Bwana na kusaidia kanisa kuelewa katika usemi wa siku ya leo tena. Kwa jina tukufu la Yesu Kristo naomba hivyo. Amen. Tusimame. Siende. Unafanya vizuri kutii sauti ya Roho Mtakatifu ambaye alikuambia na wewe fanya hatua uende kuombewa na uombe msamaha wa Kristo. Lakini pengine uko hapa na hujabatizwa katika maji mengi na unasema leo na mimi nakubali kuacha dhambi, mimi nakubali kuacha shetani. Yesu Kristo mimi nakufuata na mimi nakubali kubatizwa katika maji mengi. Kama uko hapa unakubali kubatizwa katika maji mengi, nyosha mkono wako hivi. Nyosha mkono wako. Tunaitwa kuleta huu mlango wa neema ya Kristo kwa yeyote yule ambaye anaisikia Injili. Kama uko hapa unataka kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi na unataka kubatizwa kwa maji mengi, nyosha mkono. Kama sote tumekwisha kubatizwa katika maji mengi, turudi nafasi yetu na tusitende dhambi tena. Mungu akubariki.